Sasa kuna watu wanasema ya kwamba Pastor Kanyari, unasema Mungu ako pande yako na ulinyang'anywa watoto. Sunday watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli? Mumesikia nimenyang'anywa ama? Oh, mlisikia? Oh, kwa hivyo mnafuata online sana. Mimi nafikiri kanisa yangu haiangaliagi online. Sawa. Nilipeleka watoto shule lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry. This is a fight na lazima tutashinda hii vita. Si ni ukweli? Okay, let me tell you. Aya, nisikizeni. Nisikizeni niwaambie. Aya, nisikizeni. Now, nilichukua watoto wangu on Friday, kakaa na wao Friday, Saturday, na nikapiga simu Sunday, nikaambia huyo Gitau apeane uniform ya shule, akakataa. Nikaenda nikanunua uniform ya shule mwenyewe na nikawanunulia nguo na nikawapeleka shuleni. Maana mimi nataka kulea watoto wangu, sitaki kulelewa watoto. Nataka kuwalea mimi mwenyewe, wajue tabia za baba zinakaa namna gani, si tabia za stepfather. So kuwapeleka shuleni, jioni akakuja kama kawaida yake, nikawa niko staff room, akawachukua akaweka ndani ya gari. Sio wao walitoroka, aliwachukua. Watu wengi wanaongea huko nje, hey, pastor watoto wake walitoroka wakarudi kwa stepfather. Hawakutoroka, walichukuliwa. Na walipochukuliwa wakaenda huko. Na niko na kesi kotini this Friday kwa ajili ya watoto. Na watarudi. Everything will be well na kila kitu itaendelea vizuri. Mimi sipendi vita. Nilianzia katika kupigia kwanza Gitau mara ya kwanza, nikampigia nikamwambia nataka watoto wangu. Akaniambia, pastor, saa hii nina mourn bibi yangu, ninaomboleza bibi yangu. Na hata yeye akisema anaomboleza bibi yake, hata mimi nilikuwa naomboleza bibi yake kwa sababu amenizalia watoto. So yeye anaomboleza bibi yake na hata mimi naomboleza aliyekuwa bibi yangu, maana amenizalia watu wangapi? Sasa yeye hawezi sema anaomboleza kuniliko na yeye hajazalisha bibi yangu na mimi nimemzalisha bibi yangu watoto wawili. Yeye amekaa na bibi yangu for 7 years na hawakuzaa mtoto. Siwajiulize shida ni gani? Mimi nimekaa na bibi yangu for 7 years na nimemzalisha watoto wawili. Mbona wao hawakuzaa? Ni wao wanajua kivyao kwa nini hawa, na mimi najua ni kwa nini, lakini ikifika siku ya kusema nitasema. Najua ni kwa nini hawakuzaa, nitasema hiyo siku, but not for now. So wala wanasema kwa social media eti Kanyari anyamaze, aache kuongelea watoto wake. Hata wewe ukinyang'anywa watoto wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani. Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na mara ya kwanza nilipopigia Gitau aliniambia anaomboleza bibi yake. Haya, nikanyamaza miezi 2. After miezi 2 nikasema, halo, unaweza nirudishia sasa watoto? Akaniambia kwa maombi ya kufunga ya 40 days. Na mimi nikasema wacha niheshimu kwa maombi ya kufunga. Na huyo mtu mwenye anasema anafungaga ako na earring. Earring. Oh, umeiona wanaume wanavaa earring? Wewe ni wazimu. Kona earrings. Anajibreach.
Marash, marash. Na kuna vitu zingine sisi kama Waafrika we don't do those things. Hatufanyagi hizo vitu. Sasa akaniambia kwa maombi ya 40 days na nikakubali. Nikangojea 40 days iishe. Nikampigia simu. Akaniambia kama watoto tukutane kotini. Sasa nikashindwa. Si tulikuwa naongea na wewe vizuri? Si nilikuwa natumia diplomacy? Mbona all of a sudden umegeuka? Ukaniambia tuende kotini. Nikamwambia oh, ni koti unataka eh, sawa. Tutaenda hiyo kotini. Lakini watoto wangu hata kaa huko nisikie msichana wangu mambo mabaya alimpata. Hapana. Nataka kujilelea mtoto wangu mimi mwenyewe. Kijana wangu anafaa kuwa katika academy. Academy ya kujifundisha either football ama hockey ama swimming ama making film. Kama msichana wangu anapenda mambo ya media, kwa hivyo anafaa kuwa enrolled katika sinema either za Nigeria ama za Kenya ama za America, wherever. Lakini sasa yeye haezi. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way ako na watoto watano, 5 kids. Gitau ako na watoto wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi, anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapa. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So wako hapo, aibie huyo mtoto pesa na ajifanye. Katika jana katika Facebook niliuliza swali, niliuliza what is narcissist? Wale wananijua katika Facebook yangu niliuliza, do you know who is a narcissist? Unajua narcissist nani? Unajua narcissist ni nani? Narcissist ni wanaume wengi sana Kenya wameoa wasichana, lakini hawa wasichana ndio wanawalipia bills. Betty Bayo hakutolewa mahari, yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea, Betty Bayo alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist. Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Mmeiona wanaume wanaitwa mabenten. Wale wanalewa na wanawake. Na hawa wanawake hawataki kuwaachilia hawa wanaume juu hawa wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sports shoes, hawana kitambi kama Kanyari, weupe, narcissist. Wale wanajua kukuambia umekula. Sasa unajua Kanyari hata kuuliza kama umekula. Mimi nitakuuliza kama umeamuka, nakwambia wewe amuka twende kazi. Lakini narcissist akwambia umekula. Haki oye. Unakaa uko mgonjwa. Oye. Oye. Na wakikwambia oye wanaendelea kukukula. Baadaye wanakuacha ukiwa na depression, maana walikuwa wanakupenda sana. Ndio unasikia wasichana wengi Kenya wanajua juu hawa watu wanaitwa Benten. Sema nimekataa Benten. Mtu anakuja anakaa kwa nyumba yako, kazi yako ni kumpea chakula, eti kwa sababu ako na jeans na ni mweupe na anaoga mara mbili kwa siku. We tutafute sisi ambaye hatuogi mara tatu kwa siku. Unaoga mara tatu, unaoga mara moja kwa wiki. Sema amen. Unaoga mara moja kwa wiki. Lakini wewe ndio uko na mfuko. Wewe ndio uko na nini? Wewe ndio uko na pochi la biashara. Kwa hapa. Ao Benten hawana pesa, lakini sisi tuko na nini? Mfuko. Sema mfuko. Inaitwa pesa, inaitwa kichele ama pesa ya zamani. Sema old money. Unajua kuna new money and old money. Uhuru Kenyatta ako na old, alikuta baba yake amemtafutia, inaitwa old money. Sio new money, old money. Sema amen. Unajua hii kanisa yangu watu wanaulizanga nahubiri saa ngapi? Si hata hiyo ni mahubiri na hubiri.
Nianza kuhubiri kama Peace Moiro. In the name of Jesus. Rekata bapoposa. Hiyakokoka. Inua mikono yako juu. Shikilia redio yako. Hao ni wakora. In the name of Jesus. Alafu nasikia sasa, in the name of Jesus. Ambia si uongee tu bila kusema. Si uongee tu pole pole. Kuna sinema niliona jana. Pastor alikuwa anahubiri kwa soko. Sasa akahubiri in the name of Jesus. In the name of Jesus. Alafu mtu mmoja akapita hapo na 1000 akamwambia, Pastor, wacha kupigia watu kelele, chukua 1000 uende uka. Pastor akachukua 1000. Sema amen. Pastor kumbe alikuwa na njaa. Si kupenda kwa pastor, ni kujikuta. Ile mashida iko hii Kenya. Hakuna kitu huwezi kuwa. Kuna watu Nairobi mpaka wanajifanya viwete. Nakutana na mtu anatembea namna hii. Ukimpatia 1000 alafu ujificha mahali uchungulie, unaona ameanza kutembea vizuri. Ambia jirani yako ile shida iko hii Kenya jameni. Hii Kenya iko na shida. Mbaya kila mtu akikuona anakuita munene ama mheshimiwa. Aone kama kuna kitu tatoka. Sema amen. Bwana abariki. Akubariki na akuonekanie. Na wewe ukibarikiwa ukue baraka. Na usingoje kupendwa. Kanyari tunamchukia, ako na kina Mario na Ipei. Kwani mimi nataka kupendwa? Mimi sitaki kupendwa. No. It's not a must everybody loves you. Sasa mtu hata akikupenda na hata hana sadaka anakupea ama chakula anakupea, anakupenda akupeleka wapi? Mimi wale watu wananipenda ni watu wa Kasarani. Hao ndio ninatafuta urafiki na wao kabisa. Every day. Naenda Clay City, naenda Njiro, naenda Mwiki, naenda sijui wapi Getuamba, hao ndio nataka wanipende. Maana kuna kitu nataka kutoka kwao na wao pia kuna kitu nataka kutoka kwangu. Usistuke ni kuchukiwa na watu. Sibeti Bao aliniacha. Eh? Nasema Sibeti Bao aliniacha. Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator? Mpaka karibu waangushe watu huko na viti watu. Chani waambie kitu moja. Alikiba aliimba. Wangapi wanajua wimbo wa Alikiba? Alikiba, wangapi wanajua Alikiba? Kama unajua Alikiba. Usiteme bigiji kwa njugu za kuonjeshwa. Usiteme bigiji hata kama haina sukari kwa njugu za kuonjeshwa. Kaa na huyo mwanaume wako hata kama anakaa namna gani. Wacha kuangalia hawa wanaume weupe weupe, watakutupisha mbao. You will die before your time. Sasa mimi Kanyari ni mimi niko hapa. Energetic. Amen. Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Na, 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 na. Eh?
Unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Eh? Sasa huyo msichana amekufa na talent yake, with a big talent. Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua Betty Bayo. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Naweza kuwa nilikuwa nawachukia. Mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu sijawahi oa mpaka leo hii. I have never married a wife. Lakini bibi yangu hata hakumaliza mwezi yeye aliolewa. Sasa surely nani alikuwa anapenda mwingine kuliko mwingine? Si basi mimi ndio nilikuwa nampenda kuliko mwingine, maana mimi sikumwacha mpaka saa hii. Hata katika mazishi yake nilikuwa hapo, nimepigwa tu picha, niko hapo. Sasa watu wanauliza Kanyari nini unafanya hapo na huyo ni ex? Toka hapo. Stoki. Kanyari toka hapo, stoki. Mpaka huyo mwanamume mwingine ananiangalia sasa, nini unafanya hapa wewe? Si utoke, stoki. Praise the Lord. Maisha haitaki ukue serious sana, utakufa. Najua siku moja utakufa, duniani hatukai forever. Na wacha nikwambie usidharau. Mimi niliona mama yangu akiwa amekufa. My own mother, nilianza kuota mama yangu akiwa amekufa. Nikaanza kupigia mama yangu mpaka saa 6 usiku, namwambia, "Mom, uko sawa?" Ananiambia, niko sawa, nisulale. Ananiambia, unanipigia juu mama hapendi nimpigie saa 6 usiku. Anasema, nini nini? Anastuka, anafikiri pengine kuna kitu imenifanyia. Namuuliza, "Mom, uko sawa?" Niko sawa. Nikamwambia, "Mom, mimi naona kila siku ukikufa. Twende hospitali." Nikampeleka Nairobi Hospital. Akafanywa check up ya mwili mzima. Akaonekana hana ugonjwa. Na nikamuuliza, "Na mbona mom naona ukikufa?" Akaniambia, "Hapana, ni wewe unafikiria tu mambo yako, unanipenda sana." Hatukumaliza wiki 2, sister yangu akauawa. Sister yangu, my own sister, aliuawa. Very beautiful. Na ndio maana siwezi taka kucheza na Sky. Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu alikuwa ni wale watu ambaye hauwezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Ningetaka sijui kama naweza wekewa that picture. My sister was, although siwezi taka kumkumbuka sana, lakini unaweza weka for the sake ya washirika. Alikuwa very beautiful. Aliitwa, unaona hawa wanaume hawa kujifanya hypocrite, wanaume warembo warembo, wanaume wasafi wasafi ndio walimuita. Akaitwa Mabenten, wakamuita, wakaua my sister. Kwa hivyo wakati nasema Sky atoe kwa hiyo nyumba, I'm not mad. I know what will happen there. Baba mlezi huwezi mfananisha na baba mzazi. You cannot compare. Wakati naona Sky yako huko, I feel bad. Nakosa mbaya kupata usingizi. Maana my sister was very pretty, very beautiful. Mpaka watu Kenya wanasema Kanyari waliachilia sister yake akauawa. No. Sister yangu alikuwa anatoka Dubai anaenda America, anatoka America anaenda Germany, anatoka Germany anaenda wapi? Anaenda South Arabia, anaenda wapi? Anaenda South Africa. Alikuwa na travel usiku na mchana. Mimi ndio nilikuwa natoa pesa za traveling. Lakini sikujua ya kwamba kuna kitu natakiwa zaidi ya kutoa pesa. Counseling and guidance. Very important. Counseling and guidance. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. Na unajua vile kupa account ya Instagram kuwa kubwa vile inakuwa ngumu. Saa hiyo mwanaume yako kotini, Tunapambana na yeye anyongwe. Tutahakikisha lazima afungwe maisha. Yeye aliua, kama aliua my sister, hata yeye ana deserve death. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ukitakia wengine mabaya, hata hiyo mabaya lazima itakurudia. Ako kotini, nimeweka mawakili huko, nataka kuhakikisha amenyongwa. Nikiendelea na kesi ya sister yangu, naendelea na kesi ya watoto wangu. Sema amen. Mimi nakuombea miaka mingi duniani. Ulee watoto wako na ulee watoto wa watoto wako. Tumekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu. You will not die before your time in Jesus' name. May you go and go and go in Jesus' name. Hakuna mtu atakufa kwa hii kanisa. Hakuna mazishi kwa hii kanisa. Jitabirie, sema sitakufa. Tabiria hata mama yako, hata watoto wako, hata sister yako, wataje na majina. Sema nobody will die close to me. Nobody will die close to me. My sister alikatakatwa na visu, alikatwa hii mshipa, akakatwa mshipa ya hapa mguu. Unajua hii mshipa ndio inapeleka damu kwa roho, na hii ingine hapa akakatakatwa visu kama 10. Kwa mtu ambaye alipenda, kumbe huyo mtu hakumpenda, alitakia kumuua. I wish hata Betty Bayo na wengine wangejua kuna wanaume duniani wamekuja kuua wanawake. Na sio wanaume peke yake, hata kuna wanawake duniani wameumbwa kuua wanaume. Mungu akuoneshe watu ambao unafaa kuishi na wao. Sio watu wote unafaa kuishi na wao. Others are animal. They are there to vulture you, kukukula na meno mpaka wakumalize. Hata hii kanisa sio watu wote napea mikokoteni na troli watanichagua. Hata kuna mtu ambaye nitampatia na atasema mimi sitachagua Kanyari. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, mbali amtegemeaye Mungu amebarikiwa. Jifunze kumtegemea Mungu. Sema amen.